Uzuri sio sura, ni pamoja na mavazi. Kwa kuthibitisha hilo, Swahili Fashion Week wameita waandishi wa habari leo hapa jijini Dar es Salaam katika hoteli ya Serena kuelezea maandalizi ya uzinduzi wa Fashion Week mwaka huu.
Mwaka huu imekuwa mwaka wa changamoto, kila mtu anajua kulikuwa na swala la corona, na ilipofika mwezi wa 4 hatukuwa na hakika kwamba Swahili Fashion Week mwaka huu utakuwepo, na jinsi mnavyoona duniani maonyesho mengi hayajawahi kuwepo. Baada ya hapo janga la corona, kila mtu hapa wa Tanzania wote wanaelewa na wanafahamu kilichotokea, lakini hali ya uchumi pia kwa ajili ya wabunifu, kwa sababu hakuna sherehe, hakuna kazi, hakuna chochote, wabunifu wetu walikuwa na shida kubwa sana. Lakini tunamshukuru sana jitihada ya Mheshimiwa Rais ambapo alivyosimamia hiyo swala nzima la janga la corona, kwamba mwezi wa 5, 6 tulikuwa tumepata matumaini. Lakini hiyo matumaini sawa, kuna uwezekano tunaweza kufanya maonyesho ya Swahili Fashion Week, lakini kutakuwa na mwitiko wa wabunifu wetu ambao tumeshazoea, kwa sababu pia lazima tuangalie hali ya kutengeneza nguo kwa ajili ya kuonyesha ni gharama pia. Lakini tunamshukuru sana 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 Mwenyezi Mungu, tunashukuru sana serikali ya awamu ya 5 kwamba mazingira yalivyobadilika Tanzania ilifanya kwamba mwamko pia imeongezeka. Mwaka huu tuna wabunifu 45 ambao wanashiriki kwa ajili ya Swahili Fashion Week, haswa wengine wanatoka nje ya nchi, na wabunifu chipukizi wengine 9 ambao wanashiriki kwenye shindano la Washington Bembela Emerging Designers Competition. Mwaka huu mambo yako mengi, mambo yako mazuri, na hata kwenye tumeshajiboresha mwaka huu pia. Tukizungumza swala la tuzo, mwaka huu tumeongeza tuzo 2 ambayo inaendana na hizo tuzo 2 ni best filamu ambayo kwa ajili ya nguo, film gani ina nguo nzuri, na hata music video ya wasanii wa Bongo Flava kipi ni nzuri. Na hiyo ndo tuzo ambazo zimeongezeka mwaka huu. Naomba nimkaribishe baba yetu, mama yetu, Baraza la Sanaa la Taifa, mkurugenzi mtendaji Bwana Mngereza. Tumkaribishe. Amekuwepo nasi tangu Swahili Fashion Week imeanza, Baraza la Sanaa.
Swahili Fashion au wabunifu wa Kitanzania wana mchango mkubwa sana katika maendeleo ya Tanzania na wanaunga juhudi za serikali hususan awamu ya 5 katika kuijenga Tanzania ya viwanda. Unapozungumza maendeleo ya viwanda kwa Tanzania, kwa namna yoyote ile huwezi kuacha ubunifu. Unapozungumza maendeleo ya kilimo hususan zao la pamba katika mnyororo wa thamani, huwezi kuwaacha wabunifu wa mavazi kwa namna yoyote ile. Kwa kipekee Baraza la Sanaa la Taifa, ndio maana tuko bega na kwa bega na wabunifu wote kwa Tanzania chini ya vyama vyao, ambayo mwenyekiti ni Hassanali hapa, akiwahamasisha wabunifu wenye majina lakini wabunifu wachanga ambao wanaingia kwenye sekta ya ubunifu kwa Tanzania. Nishukuru tu kwamba wabunifu chini ya Hassanali na wabunifu wengine wa Tanzania kipindi cha corona walifanya juhudi za hali ya juu sana na kuja na ubunifu wa barakoa na kuweza kuisaidia Tanzania kutumia kazi za wasanii wa Tanzania zilizozalishwa na pamba ya Tanzania kwa manufaa ya afya ya Watanzania. Kwa hiyo tunapozungumza maendeleo ya Tanzania kwa ujumla wake, ni muhimu sana kuzingatia wabunifu kwamba wana nafasi kubwa sana katika maendeleo ya nchi hii. Ndio maana serikali imeanzisha taasisi Ambao tunasimamia sekta hii na kwa nguvu zote tunafanya kila linalowezekana ili waweze kupata mazingira stahiki waweze kufanya kazi zao vizuri. Kwa ni ombi tu la baraza na wabunifu kwa ujumla kwamba tunapojenga Tanzania ya viwanda, kwa sababu tuko uchumi wa kati na tunaelekea uchumi wa juu, ni wakati muafaka wa Watanzania wote kwa idadi yetu tuliyopo tuweze kutumia wabunifu wa Kitanzania, lakini tuweze kutumia mavazi ya Kitanzania, tuweze kwa namna yote ile, kwa mfano wafanyakazi wote wa serikali na sekta binafsi, tunaweza kuwa na siku walau moja au mbili katika wiki ya kuvaa mavazi ya Kitanzania yanayotokana na pamba ya Kitanzania, yanatokana na viwanda vya Kitanzania. Hili ndilo litasaidia kuweza kuendelea na kuweza kuendelezana sisi wenyewe kwa idadi tulionayo, na shule zetu, wanafunzi, vyuo vya aina yote zote, sekta zote, kukawa na hata na namna ya kuweza kutumia wabunifu hawa na product za Kitanzania kwa lengo tu la kuendelea na kukuza sekta na tasnia ya ubunifu kwa Tanzania, kwa sababu hakuna mtu atakayetoka mbali kuja kutuendeleza sisi wenyewe. Hakuna mtu ambaye mjomba atatoka mahali pengine kuja kutuendeleza sisi. Kwa hiyo tunapozungumzia biashara, lazima tuangalie namna gani ya kuweza kusapotiana sisi wenyewe katika kukuza pato la taifa, lakini kukuza uchumi wetu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo kwa upande wa Baraza la Sanaa la Taifa na serikali katika eneo hili, tunawasupport na tunawapongeza wasanii wabunifu waweze kuja na ubunifu zaidi, kwa sababu ni eneo ambalo linaitangaza Tanzania ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini na nje ya mipaka ya Tanzania. Na ndio maana tunao balozi hapa kwa miaka yote ameweza kutoa ushirikiano wa karibu sana kwa Swahili Fashion, na hata ukizungumzia Swahili yenyewe ni programu ambayo imebeba lugha yetu adhimu ya Kiswahili kwa Tanzania na kuipeleka nje ya mipaka ya Tanzania kwa kupitia swala zima la ubunifu na wabunifu wote kwa Tanzania. Asanteni sana.
Asante sana mheshimiwa, nashukuru sana. Nadhani unatupatia kila mwaka unatupatia challenges na tutaifanyia kazi hizo challenges zetu. Ni muhimu sana kwamba nguo zetu itengenezwe hapa nchini kwetu na wabunifu wetu, na hakuna kitu ambacho hakiwezekani.
Ni maadhimisho ya 13 ya Swahili Fashion Week ambayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 4 mpaka tarehe 6 ya mwezi wa 12, yakijumuisha wabunifu 45 wa ndani na nje ya nchi hapa katika hoteli hii ya Serena jijini Dar es Salaam. Angela Mazula, TimesMajira TV, na nyuma ya kamera Michael Muhina.